Idadi ya leo ni ya watu wengi kuliko idadi ya jana, lakini nawahakikishieni hatutashindwa. Nimemwomba Mungu atuinulie watu watakaotupa madawa, watu watakaojitolea kuwa madaktari, watu watakaotoa huduma zao, magari yao, ili kuhakikisha kwamba kila mtu anapata nini. Na kubwa kuliko vyote, Mungu amemwinua Daktari Samia kuwa kimbilio la Wanaarusha, na kupitia yeye mganga mkuu, mkurugenzi mkuu wa Muhimbili, mliona nilimuomba akaja hapa, alivyoona kazi ilivyo kubwa, jana hiyo hiyo akatoa maelekezo. Madaktari wamesafiri usiku kucha kutoka Dar es Salaam, wameingia hapa asubuhi, tumewapa nafasi, wameenda kupumzika, wanaenda kulala hata masaa 3, wanakuja kuongeza nguvu kwenye kambi yetu hii kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo ahadi aliyoitoa jana mkurugenzi mkuu wetu ameitimiza kwa kutuongezea madaktari wa kutosha. Na leo asubuhi nimempigia rafiki yangu mmoja, ana famasi kubwa sana, ameniambia anapaki madawa, jioni yatatumwa na gari kuja kuongeza nguvu hapa, kuhakikisha kwamba wote mtakaokuja sio tu kwamba mtapimwa, bali mtapewa na nini. Lakini pia namtafuta mkurugenzi wetu mkuu wa MSD ambaye tayari ameshatusaidia dawa. Nataka nimwambie atuongezee tena nini? Tunahangaika tena kuongeza miwani ili wale wa macho nao wakipimwa wapate na nini. Lakini kwenye lile gari letu hospitali theater inayotembea tayari tumeongeza vitanda viwili, maanake mle ndani zinafanyika operation mbili kwa wakati. Mungu wetu hajawahi kushindwa. Kwa hiyo niombe sana wana Arusha walioko na wanaoendelea kuja, asiwepo mtu akwambie a wamejaa rudi, mwambie hapana, mimi nitaenda hata kama nikaguse upindo wa daktari, lakini nimekanyaga. Hakuna mtu atakayeondoka bila kupata.